I'm seeing an old lady amefunga leso nakuja kwa compound, nasema hizi kuku ni nyingi sana, hizi kuku ni nyingi, Hizi kuku ni nyingi. Amefunga leso. Wewe usikuwe na shida na mtu, usiulize mtu kitu, lakini imefika mwisho.
Continue to pray.
How? Unasikiaje?
Chungu inaganda,
Kuna tofauti ya uchungu na kuganda.
iko kwa mifupa ndani, si kwa nyama.
Mifupa ndani. How did it start? Ilianza aje? Because you are fighting. Check your dreams. There was a fight in the dream. In the dream, like mlikuwa mnapigana kwa ndoto. And from there, naamka, you are sick. You are weak in the body. So, hii kitu inaanza spiritually in the dream. Whatever it is, we don't care. What we know is Jesus is a healer. Jesus is our deliverer. Okay? Father, thank you. I command that weapon to die in the name of Jesus Christ. Out! Be broken in Jesus Christ's name. Go, evil spirit.
Continue to pray.
I'm seeing an old lady amefunga leso nakuja kwa compound, nasema hizi kuku ni nyingi sana, hizi kuku ni nyingi, Hizi kuku ni nyingi. Amefunga leso. Wewe usikuwe na shida na mtu, usiulize mtu kitu, lakini imefika mwisho.
Put your hands together for Jesus.
In the mighty name of Jesus, out! Thank you, Lord. Every demonic attack be destroyed in the name of Jesus Christ. Go to hell. In Jesus' name, I command healing, deliverance, and protection of the blood of Jesus. Be healed. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Ulisema ninaposhindwa nikuite. Open your mouth. Thank you, Jesus, for deliverance. Nisikie. You are free in Jesus' name.
Naitwa Salome Michael, nimetoka hapa Mlolongo lakini mimi hukaa nyumbani. Ameniambia vita yangu ilianza kwa ndoto, akaniambia kuna mama mzee alikuja kwa boma yangu, akasema, akataja mambo ya kuku.
I'm seeing an old lady amefunga leso nakuja kwa compound, nasema hizi kuku ni nyingi sana, hizi kuku ni nyingi, Hizi kuku ni nyingi. Amefunga leso. Wewe usikuwe na shida na mtu, usiulize mtu kitu, lakini imefika mwisho.
Ni kweli hizo kuku ziko, nikaona kama kuku 100 na kitu, na mimi siwezi kumbuka huyo mama. Kuku nimeona sasa ndio nimestuka kwa sababu sikilalia mayai zilikuwa zinaangua vizuri, lakini kama jana juzi nilipea kuku, nilikuwa nimepea kuku mayai 12 na ikatoa vifaranga 4. Zingine zikakosa kuendelea vizuri, zikawa ni kama mbaya. Zingine ikatoa mayai 3, zingine zikawa mbaya. Sasa mimi sikujua shida iko wapi. Nilinotice jana juu nilishindwa ni nini mbaya. Nikaanza kujiuliza ama ni mimi sikutoa fungu la 10, lakini mimi huwa natoa. Nilishindwa shida iko wapi, sikujua. Ndoto zilianza mwezi wa 6.
Ilianza aje? Because you are fighting. Check your dreams. There was a fight in the dream. In the dream, like mlikuwa mnapigana kwa ndoto. And from there, naamka, You are sick.
Mara nyingi huwa naota nikifukuzwa na ng'ombe. Sasa mara ya mwisho kuota niliona nimekimbizwa na ng'ombe, nikipanda kwa mti inapanda, ninashangaa kama ng'ombe inaweza panda kwa mti. Ikanikimbiza, ikanikimbiza safari refu, nikaenda nikaingia kwa nyumba za mabati, nikakuta wanaume nje, hao ndio waliniokoa. Ya mwisho ndio nikuja kugonjeka, niliona kuna ng'ombe imekuja kwa compound yangu, nikapigana na zile ng'ombe zangu, niko na ng'ombe tatu. Ikapigana na ng'ombe, ikaumiza zile ng'ombe zangu vibaya. Sasa ile niliamka nikakuta ng'ombe zimeumizwa, nilianza kuzurura kwa compound, kwa majirani. Nikitafuta mwenye hizi ng'ombe, nikazurura kwa familia mbili na sikuona mwenye ng'ombe. Sasa hiyo ilikuwa mwezi wa 6. Kutoka mwezi wa 6 ndio sasa kisingino ilianza shida mpaka leo hii mwili yote imekuwa na shida. Nikienda hospitali, kama leo nilikuwa hospitali, wamepima kuna kitu waliona, wengine wanasema ni kama nafsi. Wanasema ni nafsi lakini daktari hakuona hiyo. Sasa nikasema yale imeshindikana kwa daktari, wacha nimletee Yesu. Nimeamini nimepona. Sikuwa naweza simama sana lakini sasa ninasimama. Nilimpigia simu na nikamwandikia message nikamwambia nina pain za mwili. Aliniombea tu kwa simu lakini sikumwambia anything. Sikumwambia kitu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amefunua kwangu na nimesaidika. Naweza kuambia kana kwamba Mungu ana uwezo wa kila jambo ukiamini.